Kubalika. Mwambie jirani yako Mungu anakukubali. Jikubali. Haleluya. Jikubali kama anavyokukubali. Neema ije kwako kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kila mtu hapa ameona Mungu, kila mtu anaona Mungu, hata dakika hii unaona Mungu. Kila mtu hapa ana shuhuda. Ambaye hana ushuhuda wote, hajaona Mungu chochote, ainue mkono juu. Yeye anasema ukweli kabisa mchungaji, mimi napeko, mimi ukweli sijaona Mungu. Yaani wiki hii au hata hapana, nisiwe mnafiki, inua mkono juu. Narudia, inawezekana labda nimeongea haraka sijaeleweka. Yeyote ambaye hajaona Mungu, yaani unakagua ndani. Lakini hapana, mimi kwa kweli Mungu mengi ni bidii zangu tu, lakini kwa kwamba kulikuwa na Mungu kuna eneo fulani sijaona. Nyosha mkono. Hello. Kumbe wote mmeona Mungu. Hey.
Amen.
Mwambie jirani yako, kumbe na wewe umeona Mungu. Mwambie mbona ulibana sasa? Hello. Umeona shida inapokuaga? Ulize jirani yako, umeona shida inapokuaga? Tulisema hapa ambaye ameona Mungu eneo fulani, aje tumpe Mungu tukufu, tumpe Mungu shukrani. Walitoka watu wangapi? Wawili. Umeona sasa? Huo nao ni mpaka ubomoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Nikwambie, Mungu kibana hivyo usitegemee tu utakutana naye mbele ya safari. Anakusubiri hapo hapo ulipombania. Hebu banuka, funguka kwa jina la Yesu. Mpe utukufu, mpe ibada. Haleluya. Muone Mungu na umtambue wakati wote. Muone Mungu na umtambue wakati wote. Mtambue kwa makubwa, mtambue kwa yakati, mtambue kwa madogo. Mtambue hata kwenye hamna. Kuna watu walishatambua Mungu kwenye hamna kwenye Biblia, wakasema yeye ni wa kuokoa. Walikuwa katikati ya moto wakasema lakini hata sipo tuokoa kwenye moto bado yeye ni wa kuokoa. Maana yake walimtambua hata kwenye hamna kimwili. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kuabudu ni kutambua Mungu nyakati zote, mahali pote, kwenye namna zote. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Kuabudu ni kutambua Mungu. Pokea neema ya kutambua Mungu. To recognize. Kutambua. Kuabudu ni kutambua. Bwana asifiwe sana. Kuheshimu ni kutambua. Kwa sababu kuabudu ni kuheshimu kwa kiwango cha juu. Heshima ya kiwango cha juu ndio ibada. Kuabudu ni kuheshimu, is the highest estimation. Ni heshima ya kiwango cha juu. Na kuheshimu kwa kiwango cha juu ni kutambua. Unatambua uwepo wa kitu, unatambua utendaji kazi wa kitu, unatambua umuhimu wa kitu kwako, unatambua faida za hicho kitu kwako. Hapo ndio unaabudu. Hapo ndio ibada, ndio ibada inaanza. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Na hauoni aibu, hauoni mzigo kutambua mbele za nini? Za watu. Ngoja niombe neema ya kumtambua Mungu mbele za watu asubuhi ya leo. Pokea neema ya kumtambua Mungu mbele za watu. Uwe proud. Uwe na ujivunie kutaja matendo makuu mbele za nani? Za watu. Inalipa, sema inalipa. Yesu amesema nitakukiri na mimi mbele za nani? Za Baba yangu na malaika zake. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu. Pale mtaani wewe anza kukiri Yesu. Ngoja nikwambie. Waambie tu Bwana asifiwe. Yesu anakupenda. Kiri Yesu, watu sio mpaka upako. Kukiri Yesu kwenyewe kunaleta upako. Kwa sababu mimi mchungaji sina upako. Unajua pale pale Waislamu wengi. Kwa hiyo pale ya mazingira yale ni kaki Islamu. Ngoja nikwambie, ukianza kukiri Yesu, Yesu mwenyewe, jina Yesu ni upako. Mwambie jirani yako jina Yesu ni upako. Ukitaja tu Yesu tayari upako. Jina Yesu lenyewe limebeba upako. Pokea neema ya kukiri Yesu mahali popote ulipo. Na hii kanisa lipokea neema ya kukiri Yesu. Haleluya. Kwa sababu wokovu unaanza kwa kumkiri Yesu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Biblia inasema kwa sababu kwa mtu akimkiri Yesu kwa kinywa. Akifanyaje? Kukiri ni nini?
Ni kutamka. Unatamka unachokitambua, unatamka kwa kinywa. Ngoja niwaambie, maisha kwa Mungu ni maisha ya kanuni. Haleluya. Kukiri ni kanuni kubwa katika maisha ya kiroho. Umesikia nilichosema? Kukiri ni kanuni kubwa na ya muhimu katika maisha ya kiroho. Imagine kwa kukiri tu mtu anapokea nini? Wokovu. Wokovu unakuja kwa mtu kufanyaje? Kukiri. Ndio maana kama hujamkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uhakikishe kuna wakati maalum ambao wewe binafsi umemkiri, aidha kwa kuongozwa au wewe mwenyewe ndani, lakini umkiri Yesu kwa nini? Kwa kinywa chako. Kukiri ni muhimu. Na sasa asubuhi nataka kuambia kumkiri mbele za watu. Hii neema ije kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu. Hii kanisa ikija neema ya kukiri mbele za watu, utashangaa mipaka itaondoka kwenye maisha yako. Yesu akaharibu mipaka hata ambayo yamkini ingekuchukulia nguvu nyingi, akaiharibu kwa sababu ukimkiri tu tayari anadhihirika. Oh, waliogundua siri ya kukiri kina Bartimayo waliita Yesu alipoita kwa imani, kilio chake kikapenya kwenye masikio ya Mungu. Yesu alikuwa kasongwa na umati wa watu wanatembea, Bartimayo amempita kipofu. Yeye Bartimayo anaelewa, akajua nikifuata itifaki za kuomba appointment na nini kukutana na Yesu sitapata, huyu mtu yuko busy. Akajua kanuni iliyopo kwenye nguvu ya nini? Ya kukiri. Akaita Yesu, na nadhani alikuwa anaelewa neno la Mungu linasema, kwa maana anasema ukilitaja jina la Bwana utaokoka. Haleluya. Akaita Yesu. Alikiri Yesu kwa sauti ya imani. Yesu kuma na imani. Ay, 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 ay. Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Sema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kila mmoja aita Yesu. Yes. Angalia hali yako alafu rudia tena. Angalia unachopitia, ita tena. Angalia mahali palipoinuka, ita tena. Angalia tatizo linalo, ita tena. Ita Yesu tu, nakupa kanuni ya nguvu. Alafu mlima unayeyuka, ita tena. Haya magoda bagada. Yes, popote ambapo unataka msaada, muita Yesu, ita Yesu. Sema Yesu mwana wa Daudi. Yes, niokoe, nifungue. Pale unapohitaji ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Ita Yesu. Yes, jina Yesu linakuja na msaada. Jina Yesu linakata kamba. Jina Yesu, kwenye mbele ya jina la Yesu milima inayeyuka, mabonde yanajazwa, vifungo vinaondoka. Ita Yesu, ita Yesu the more. Acha kushangaa shangaa. Hapa usishangae, hujaja kushangaa mtu. Umekuja wote hapa tunamtaka Yesu, hata mimi naongea namtaka Yesu. Pasipo mimi Yesu hakuna anayeweza lolote. Yesu alisema ninyi hamwezi neno lolote. Ita Yesu. Sema Yesu, ita Yesu. Na nirehemu. Niinue, nifungue. Usisikie aibu, usimwonee aibu Mungu, usimwonee haya. Akisema atakayenionea haya na mimi nitamwonea haya. Hallelujah. Yes, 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 yes. Ita Yesu, ita Yesu, ita Yesu. Kuna watu, kuna vifungo. Yes, I'm telling you. Roho wa Mungu anapita. Kuna mtu ulikuwa na ukame wa hali ya juu, lakini kadri unavyoendelea kuita Yesu, kuna kitu cha Mungu, ni pendo la Mungu linalainisha maeneo makavu, linalainisha vitu vigumu, linaondoa misuguano, linaondoa ukavu. Jina la Yesu, jina la Yesu ni nguvu. Yes, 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 yes. Miujiza, yes, vifungo vinaondoka ndani ya jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu, ndani ya jina la Yesu. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Maana kwa kinywa mtu hukiri na kupata wokovu, na kwa moyo mtu huamini na kuhesabiwa haki. Ita Yesu. Hii ni kanuni. Hii ni kanuni. This is the power of principle. Yes, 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 yes. Jesus, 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 yes. Makora bazekere de boshanta. Repa katabasa katayandara. Remba gadosegede. Yesu, fungua kila mtu anayekuita kwa shauku ya moyo. Usika Bwana. Umesema kila aliye kwako hautamtupa nje. Asitupe nje mtu yoyote siku ya leo. Kila anayelitaja jina lako, jina lako lije na nguvu ya wokovu.